Hii presentation mimi ni shuhuda wa wanufaika wa elimu kupitia mfumo wa TEHAMA. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika historia yangu ya elimu mwaka 2023 tarehe 6 ya mwezi wa 6 niliteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mafia. Wakati napata uteuzi sikuwa nchini, bali nilikuwa nchini Korea ambako nilikuwa kimasomo nikiwa nafanya masters. Lakini kitaratibu ilitakiwa nirudi tarehe 31 ya mwezi wa kwanza 2024. Kwa hiyo ilikuwa nimebakisha muhula mmoja na nusu mbele ili niweze kumaliza masomo yangu. Lakini nikiwa nimetoka darasani nikapata kuona uteuzi wa kwenda kuwa dasi Mafia, maana yake narudishwa nchini, na huo ni wito ni wa rais, huwezi ukakataa na huwezi ukautolea sababu. Nilichokifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia mfumo wa TEHAMA, chuo kiliweza kunipa access ya kuweza kumaliza masomo yangu, hata kama tulikuwa tunatafutana na muda, lakini mimi nilikuwa naamka saa 9 usiku Tanzania, naingia darasani nikiwa Mafia, wenzangu wako Korea saa 3 asubuhi wanafanya kipindi mpaka saa 8 mchana, mimi namaliza saa 2 najiandaa, halafu naingia ofisini kwa muda wa muhula mmoja na nusu, na nikaweza kumaliza na nikaweza kugraduate. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la TEHAMA, sio tu kitu ambacho profesa na timu yake wanaweza kunimpress, bali ni kitu ambacho nimekiishi na ninakifahamu manufaa yake. Na pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama Mola akinijalia miaka kadhaa, yawezekana nikakualika kwenye graduation ya kuongeza jina fulani nyuma ya Olivanus kama dokta, lakini kwa kupitia mfumo huu wa TEHAMA, na ninaendelea nikiwa niko Ludewa. Kwa kuzungumza hili Mheshimiwa, kupitia wilaya yetu ya Ludewa tumeanza kwa kushirikiana na wadau. Kwanza kwetu kuna shule inaitwa Chief Kidulile, ni shule ya sekondari. Kwa kushirikiana na benki ya NMB ipo pale, tunatengeneza computer lab ambayo itakuwa na access ya hivi vitu vyote. Lakini kwa kujifunza na kwa kulichukua ili hapa wazo, tunalipeleka moja kwa moja wilayani. Baada ya hii pilot study tunayoifanya pale Chief Kidulile kwa kushirikiana na benki ya NMB, tutafanya extension ya vitu vingine. Na pia kama alivyozungumza mkurugenzi pale, mkurugenzi wa halmashauri kaka yangu Sande Deogratias, ya kwamba kesho kutwa tutakuwa na baraza la madiwani, lakini iko idea ambayo mimi Mheshimiwa mkuu wa mkoa nimeanza kuifanyia kazi kupitia wataalamu. Tunataka kuanzisha mifuko mitatu ambayo ni mfuko wa elimu, mfuko wa afya pamoja na maendeleo ya kilimo, ambayo itakuwa unajifandi pasipo kutegemea donors. Kwa hiyo ninaamini kupitia mfuko wa elimu tunaweza tukafanya mengi ikiwemo na maboresho pia ya TEHAMA, kwa sababu mifuko mingi imekuwa ni mifuko mfu pakacha, yani nategemea donors aje kuwekee ndipo hivyo. Kwa kupitia shughuli zetu za kiuchumi zinafanya Ludewa tutakuwa na mfuko wa elimu ambao ninaamini kabisa unaweza ukafacilitate hata shughuli kama hizi. Ni idea ambayo niliwaita wataalamu, nimewaeleza, lakini nita disclose mbele ya baraza la madiwani kuwapa idea kuanzisha huo mfuko, na naamini utasaidia miundombinu mingine ya elimu. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
In fact, ulichozungumza ndicho ambacho mimi nikiwa DC 2012 nilikuwa nazungumza hivyo, mkurugenzi wangu akiwa Karia. Utofauti wa mkuu wa wilaya na mbunge, mkuu wa wilaya ukitaka jambo leo linakuwa, yaani swala ni watu watatu tu, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri na mwenyekiti. Wakitaka jambo liwe linakuwa.